Mtazamaji wa tupo hapa maeneo ya mahakamani Kisutu ambapo kwa kuna shughuli ya kusikiliza kesi ya Young Africans dhidi ya bodi ya wadhamini ya Young Africans ya zamani, na tupo na moja kati ya watu ambao wamekuwa wakisimamia upande wa tuseme walalamikaji ama wanao wajibu maombi, si ndio?
Wajibu maombi, mjibu maombi wa kwanza na wa pili.
Sawa. Tufahamu kwanza kwa majina and then tuanze interview.
Sawa, kwa majina mimi naitwa Jacob Mashenene, ni wakili ambaye nafanya kazi zangu za uwakili wa kujitegemea katika Mahakama Kuu na mahakama zingine za chini yake. So huo ndo utambulisho wangu. Na hawa Juma Ali maarufu kama Magoma na Geoffrey Mwaipopo ni wateja wangu ambao walinipa maelekezo ya kuwasimamia katika shauri lao la kwanza kuongeza muda kwa ajili ya bodi ya wadhamini wa Yanga kupewa nafasi ya kuweza kufaili maombi ya mapitio ambayo yalikuwa yafailiwe. Sasa kwa sababu yalichelewa kufailiwa, ilibidi kwanza wapate kibali cha mahakama cha kuongeza muda ndipo waweze kufaili. Kwa kwenye kesi hiyo, lakini pia kesi ya mapitio yenyewe ambayo ndo tumetoka kusikiliza.
Sasa leo ni siku ya pili kufika mahakamani kwa baada ya shauri lenu kwa mara ya kwanza kurudiwa upya, si ndio? Je, nini ambacho kimezungumzwa ndani, labda ungependa umma wa Tanzania ujue wapi ambapo mmefikia na wapi ambapo mnapatazamia kwenda?
Kikubwa leo ilikuwa ni kwa ajili ya kuja kusikiliza mapitio, na upande wetu tulileta mapendekezo au objection kwamba tukipinga mapitio haya yasisikilizwe kwa sababu tulikuwa tumefungua rufaa Mahakama Kuu. Sasa rufaa ile ilikuwa haijasikilizwa na ilikuwa imekwisha kupangwa kwa jaji, ilikuwa inakuja tarehe 21 mwezi wa 8. Tumeiambia mahakama swala hilo, lakini walipokuja kuulizwa upande wa pili wakatoa hoja zao, mahakama ikaona hoja zetu hazina mashiko, wakawa wameamua tuendelee kusikiliza mapitio haya. Kwa hiyo baada ya amri hiyo basi tukaanza kusikiliza mapitio haya ambayo na sababu za mapitio ambazo zililetwa na upande wa bodi ya wadhamini wa Yanga.
Sawa. Mteja wako kitu gani ambacho labda mwaka wa Tanzania wanasema kwamba kuna issue ya kufoji sahihi za viongozi. Hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinazungumzwa sana mtaani. Labda kwa upande wako kama mwanasheria eneo hilo limekaaje kwa kufoji sahihi za viongozi wa serikali?
Unajua swala la kufoji ni swala la kijinai na kuna mamlaka za kijinai ambazo zimepewa mamlaka kufanya vitu hivyo, kwa maana jeshi la polisi, vyombo ambavyo vinafanya utambuzi wa sahihi na mambo kama hayo. Na jambo hilo tunavyoongelea sasa liko polisi na uchunguzi unaendelea. Kwa hiyo sio jambo jema kuliongelea kwenye media kwamba nini kinatokea, lakini itoshe tu kusema kwamba tuta comply, wateja wangu wata comply na utaratibu wote ambao wao wanatakiwa kufuata kisheria, then baada ya hapo tutaviachia vyombo vya haki kuweza kutenda haki. Yeah.
Kwa upande wa Young Africans wao kuna walituma barua ya kurejea upya wa hukumu. Labda ile iliwashtua kwa kiwango gani wao kusikilizwa na yani ile jada kurudiwa tu upya ama kusikilizwa upya kwa upande wa Young Africans na nyinyi, ama hukumu kusikilizwa tena?
Kuwashtua Yanga nadhani mimi sio msemaji wa Yanga, kuna watu wa Yanga ambao wanaweza kaliongelea, lakini mapitio ni kesi kama kesi zingine za kawaida. Kwa hiyo inapoletwa hoja hiyo ya kufanya mapitio, unapoleta sababu zako, sisi tutakuja na hoja zetu kujibu sababu zako, lakini mwisho wa siku mahakama ndio ina mamlaka ya kutoa maamuzi ya juu ya hoja za mapitio, na pale ambapo tutahisi maamuzi hayo au wateja sasa kwa maana ya Juma Ali na Mwaipopo wakiona maamuzi hayo hayawapendezi, basi watakuwa na maamuzi ya kutoa maelekezo kwetu sisi nini tuwafanyie, kwa sababu hawa ndo wenye kesi na sisi ni mawakili wao. Kwa hicho tu.
Labda kwa upande wako wewe kwanza kuisimamia hii kesi, kitu gani labda unahisi kilikosewa katika mwanzo wa utaratibu mpaka kufikia hivi sasa, ama vitu vyote vilikuwa sahihi mpaka kufikia hivi sasa?
Siwezi kusema vitu gani vilikosewa kwa sababu hiko ndicho kitu ambacho tunakijadili sasa hivi mahakamani. Na unajua kesi inapokuwa mahakamani kuna vitu ambavyo Haupaswi kuviongelea mpaka pale ambapo mahakama itakuja kutoa maamuzi yake, kwa sababu nikiviongelea sasa maanake nitakuwa naivua mahakama mamlaka yake ya kuweza kutathmini na kutoa maamuzi yake kwamba hoja zipi ni sahihi. Lakini kwetu sisi tunaamini bado maamuzi yale ambayo yalitolewa na Mheshimiwa Mazengo bado yako hai, yanaishi mpaka sasa, na ni mpaka pale ambapo mahakama sasa itatoa maamuzi mengine ambayo yatafanya maamuzi hayo yawe batili. Lakini kama nilivyosema awali, tayari kuna rufaa ambayo iko Mahakama Kuu ambayo nayo ina namna nyingine ya kuweza kuiongelea. Kwa hiyo nadhani tusubiri hiyo Jumatano ambapo ni maamuzi ya kesi hii. Sisi tuna imani mahakama itatoa maamuzi ambayo ni ya haki. Changamoto zingine zitakazokuwepo ni vitu vya kawaida, lakini tunaiachia mahakama kwa sababu yenyewe ndio ina maamuzi ya mwisho ambayo inaweza katoa, na kama tukiridhishwa nayo basi, tusiporidhishwa nayo wateja wangu watakuwa na namna ya kuweza kunipa maelekezo kuweza kufanya kitu kingine.
Tumemsikia mwanasheria wa Young Africans Simon Patrick, yeye amezungumza, amesema kwamba kesi hii wanakwenda kuivaa na kudili nayo kama kutetea brandi ya Young Africans. Lakini kwako wewe, kesi hii imekuwa na taswira tofauti kwa watu wengi, maana ni kama vile kwa upande wa umma watu wamekuwa upande mkubwa sana upande wa Young Africans. Labda kitu gani ambacho wewe unawaambia labda wateja wako kwenye eneo la kudili sana na kesi ya namna hii?
Unajua watu wanashindwa kuelewa kwamba hizi ni kesi kama kesi zingine. Sema tu kitu kinachokuwepo ni kwamba kuna hisia za mpira. Unajua mpira una hisia kubwa sana. Kuna watu wako upande fulani, watu wako upande fulani. Nadhani hizo hisia ndo zinazoleta hiyo mshtuko, kama taharuki na vitu kama hivyo, na ndio maana umeona sisi tulivyotoka hapa, sijamkasirikia Simon, sijamkasirikia wakili yoyote. Tumeongea nao vizuri, hata mzee Magoma na mzee Mwaipopo wameongea nao vizuri. Kwa hiyo kesi ni kitu cha kawaida na ndio maana kuna mahakama kama hizi zimeanzishwa. Kwa mimi nadhani tu tupunguze ule muhemko wa kimichezo. Ni kesi kama kesi zingine ambazo zikafunguliwa na maamuzi yakitoka, maisha yanaendelea. Kuwa na kesi sio ugomvi, lakini ni unajua unaenda kufungua kesi kwa sababu unaamini haki yako umepokonywa, sio kwa sababu unamchukia mtu. Hata mzee Magoma sio kwamba eti hawapendi kabisa Yanga. Ndio hivyo mzee wangu? Sio kwamba hawapendi Yanga. Yaani unajua kuna ile hali watu wanasema mzee Magoma sio anataka kukabidhiwa timu, hamna kitu kama hicho. Yaani hayo ni maneno tu, umenielewa? Ni pale ambapo mtu anahisi kwamba bwana mimi haki zangu haziko sawa au zinapokonywa, kwa hiyo natamani niweze kufanya nini? Nifuate haki zangu. Kwa hiyo ni kesi kama kesi zingine. Sema tu shida inakuja ile hisia za watu zinakuwa kubwa, wanahisi kama Mwaipopo na Magoma labda wanataka kufanya kitu fulani, hawapendi maendeleo ya Yanga, hawafanye nini. Lakini ukiwasikiliza wanavyoongea, bahati nzuri kuna clip zimetoka, bado wanaipenda Yanga. Au unasemaje mzee wangu? Lakini tu kuna haki zao ambazo wao wanahisi hazijaenda sawa, ndio hizo wanazozitetea.
Wanachama. Mteja wako ulimkataza siende kwenye tamasha la Simba, maana wanasema
Mzee Magoma alitaka kwenda, lakini sema sasa shida inatokea ni kwamba anatishwa, anapokea message za vitisho, anafanya nini, lakini mimi siwezi kumkataza kwa sababu hayo mimi sio mambo yangu. Hiyo sasa ni yeye na maisha yake, amenielewa? Kwa hiyo mimi siwezi kumkataza, sina huo uwezo wa kumkataza.
vitisho vya watu unawaambia nini mzee?
Ni kawaida tu, ni vitu vya kawaida, ni kuripoti hizo issue polisi. Polisi wao wataona cha kufanya kwa sababu wao ndio wenye mamlaka ya kumlinda na kuhakikisha usalama wake uko hivi kisheria.
Sawa. Mzee Magoma ni shabiki wa Young Africans na Mzee Mwaipopo ni shabiki wa Young Africans. Na wewe pia ni mwananchi?
Hapana, mimi sio mwananchi.
Wewe Simba.
Mimi sio mwananchi, mimi ni mshabiki wa timu ya Simba.
Kwa hiyo ni mnyama.
Mimi ni mnyama.
Kwa hiyo watu wanajiuliza, wanasema sasa kama umekuwa mnyama maana yake ni kama wanasema mbuzi kafia kwa muuza supu.
Hapana, hii ni kazi. Hii ni kazi. Kuna watu ambao hawaamini katika dini fulani, lakini wanafanya kazi katika taasisi hizo. Kuna watu ambao pengine sio kabisa wanachama wa Simba, lakini wanafanya kazi Simba. Kuna watu ambao pengine sio wanachama wa Yanga, wanafanya kazi Yanga. Kwa hiyo unapofikia kwenye kazi, haupasi kuruhusu hisia zako, mapenzi yako na kila ambacho unakitamani kiharibu weledi wako. Mimi nasimamia misingi ya kazi yangu bila kuangalia nini ambacho nakipenda. Umenielewa? Na kama ingekuwa hicho kitu kwangu ni kinaniathiri, usingeona naongea
Patrick Simon.
na Patrick Simon, nacheka, tuna hata mawakili wanaosikiza hizi kesi. Umenielewa? Na hata mimi Wazazi wangu wote ni Yanga. Umeelewa? Lakini naishi nao. Kwa hapa tunaongelea ni weledi wa kazi, hatuongelei mapenzi ya klabu.